Hatuna cha kuwadai sana, kazi kubwa wameifanya. Tumecheza na timu ambayo na wenyewe walikuja na mbinu zao kadha wa kadha za kuweza kutuzuia na hatimaye wakapata bao moja. Tunawapongeza wapinzani vile vile, lakini tunawashukuru pakubwa kabisa mashabiki wa Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa namna ambavyo wamejitokeza kuishangilia Simba yao.
Ahmed, mmeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu?
Ya, tumeridhishwa kwa sababu mpira ni ufundi na mapambano.
Ufundi umefanyika na mapambano yamefanyika. Wachezaji wetu wamepambana kwa nguvu yote na hatimaye tukaweza kupata bao moja. Kwa aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye na mbinu ambazo alikuwa anacheza nazo, kama wachezaji wetu wasingekuwa bora kimbinu na bora kimapambano, basi manake ngoma ingeishia kuwa 1-1 bila. Lakini tumeridhika kwa sababu tumeona ile spirit ya wachezaji kupambana, tumeona wachezaji wakitafuta matokeo, tumeona wachezaji wakipambania Simba. Sasa kama majemedari wetu wamejitoa kwa nguvu yote, hatuna budi sisi mashabiki kuridhika na kile ambacho wamekifanya. Matokeo ya sare ya bao 1-1 si matokeo rafiki sana ambayo tuliyahitaji ama tunayapenda, lakini kwenye football kuna wakati lazima uheshimu aina kama hiyo ya matokeo kulingana na aina ya mpinzani ambayo umecheza naye ama mpinzani ama mbinu za mpinzani ambazo amekuja nazo. Kwa hiyo kwenye hoja ya kuridhika, Simba Sports Club kulingana na kiwango cha leo tumeridhika pakubwa.
Umesema si matokeo ambayo mmeridhika nayo, umesema si matokeo sahihi, lakini inabidi mkubali sare ya 1-1. Lakini niambie, kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata, kuna kitu kimeenda kupungua katika harakati za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ama unaona bado matumaini yapo?
Ngoma bado mbichi. Hii ni mechi ya 13 kwa mnyama, bado tuna mechi 17 mbele. Manake ni kwamba bado tunayo nafasi kubwa, yaani tulikotoka na tunakoenda ndiyo mbali zaidi. Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanya vizuri katika michezo inayokuja, na kwa namna ambavyo timu yetu imeimarika kwa siku za hivi karibuni, inatupa matumaini ya kufanya vizuri katika michezo 17 ambayo imepita. Hii ya leo imepita, tunaichukua alama moja, tunakwenda kuangalia mchezo unaokuja. Bahati mbaya ama nzuri, muda wa kujiuliza sana haupo, ni gap la siku mbili pekee. Umemaliza leo, maana yake una kesho tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 una mechi nyingine dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo hii tunaachana nayo, tunaangalia zaidi tunakwenda kunufaika vipi na Geita Gold kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Kwa mwiba sana mgumu kuwafunga Azam FC kwa nyakati za hivi karibuni.
Gopa Simba Sports Club ni vile tu na sisi hatukuweza kutumia baadhi ya nafasi ambazo tumezipata, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tunaridhika na maendeleo ya timu yetu.
Ahmed, wakati mchezo unaendelea dakika za mwishoni kulikuwa kuna bato ambayo ilikuwa bato aina yake ya uwanjani mpaka nje ya uwanja, mpaka makocha wasaidizi wakapata kadi nyekundu nyekundu. Pressure ya mechi, joto la matokeo, ama ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Sina hakika sana kwa sababu nilikuwa mbali jukwani, lakini ninachohisi ni kwamba walimu wa Azam walikuwa wana provoke walimu wa Simba. Najua walimu wa Azam wengi wadogo wadogo bado hawana exposure kubwa kama aliyokuwa nayo Benchikha. Sasa wakati wanaongoza bao moja vile, nadhani kuna maneno ya shombo walikuwa wanayaongeongea, na baada ya kusawazisha walimu wetu wakaenda kuuliza kiko wapi, na kama ilikuwa nataka kutokea vurugu vurugu fulani pale, lakini nashukuru ustaarabu umetokea, na mwisho wa siku football ni fair play. Hasira zinakuwepo na pressure inakuwepo, lakini misingi halisi ya kifootball ni fair play, na nadhani yale yote yameishia pale pale. Sidhani kama kuna kitu hatuna cha kuwadai sana. Kazi kubwa wameifanya. Tumecheza na timu ambayo na wenyewe walikuja na mbinu zao kadha wa kadha za kuweza kutuzuia na hatimaye wakapata bao moja. Tunawapongeza wapinzani vile vile, lakini tunawashukuru pakubwa kabisa mashabiki wa Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa namna ambavyo wamejitokeza kuishangilia Simba yao.
Ahmed, mmeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu?
Ya, tumeridhishwa kwa sababu mpira ni ufundi na mapambano. Ufundi umefanyika na mapambano yamefanyika. Wachezaji wetu wamepambana kwa nguvu yote na hatimaye tukaweza kuweza kupata bao moja. Kwa aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye na mbinu ambazo alikuwa anacheza nazo, kama wachezaji wetu wasingekuwa bora kimbinu na bora kimapambano, basi manake ngoma ingeishia kuwa 1-1 bila. Lakini tumeridhika kwa sababu tumeona ile spirit ya wachezaji kupambana, tumeona wachezaji wakitafuta matokeo, tumeona wachezaji wakipambania Simba. Sasa kama majemedari wetu wamejitoa kwa nguvu yote, hatuna budi sisi mashabiki kuridhika na kile ambacho wamekifanya. Matokeo ya sare ya bao 1-1 si matokeo rafiki sana ambayo tuliyahitaji ama tunayapenda, lakini kwenye football kuna wakati lazima uheshimu aina kama hiyo ya matokeo kulingana na aina ya mpinzani ambayo umecheza naye ama mpinzani ama mbinu za mpinzani ambazo amekuja nazo. Kwa hiyo kwenye hoja ya kuridhika, Simba Sports Club kulingana na kiwango cha leo tumeridhika pakubwa.
Umesema si matokeo ambayo mmeridhika nayo, umesema si matokeo sahihi, lakini inabidi mkubali sare ya 1-1. Lakini niambie, kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata, kuna kitu kimeenda kupungua katika harakati za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ama unaona bado matumaini yapo?
Ngoma bado mbichi. Hii ni mechi ya 13 kwa mnyama, bado tuna mechi 17 mbele. Manake ni kwamba bado tunayo nafasi kubwa, yaani tulikotoka na tunakoenda ndiyo mbali zaidi. Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanya vizuri katika michezo inayokuja, na kwa namna ambavyo timu yetu imeimarika kwa siku za hivi karibuni, inatupa matumaini ya kufanya vizuri katika michezo 17 ambayo imepita. Hii ya leo imepita, tunaichukua alama moja, tunakwenda kuangalia mchezo unaokuja. Bahati mbaya ama nzuri, muda wa kujiuliza sana haupo, ni gap la siku mbili pekee. Umemaliza leo, maana yake una kesho tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 una mechi nyingine dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo hii tunaachana nayo, tunaangalia zaidi tunakwenda kunufaika vipi na Geita Gold kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Kwa mwiba sana mgumu kuwafunga Azam FC kwa nyakati za hivi karibuni.
Gopa Simba Sports Club ni vile tu na sisi hatukuweza kutumia baadhi ya nafasi ambazo tumezipata, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tunaridhika na maendeleo ya timu yetu.
Ahmed, wakati mchezo unaendelea dakika za mwishoni kulikuwa kuna bato ambayo ilikuwa bato aina yake ya uwanjani mpaka nje ya uwanja, mpaka makocha wasaidizi wakapata kadi nyekundu nyekundu. Pressure ya mechi, joto la matokeo, ama ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Sina hakika sana kwa sababu nilikuwa mbali jukwani, lakini ninachohisi ni kwamba walimu wa Azam walikuwa wana waprovoke walimu wa Simba. Najua walimu wa Azam wengi wadogo wadogo bado hawana exposure kubwa kama aliyokuwa nayo Benchikha. Sasa wakati wanaongoza bao moja vile, nadhani kuna maneno ya Shombo walikuwa wanayaongeongea, na baada ya kusawazisha walimu wetu wakaenda kuuliza kiko wapi, na kama ilikuwa nataka kutokea vurugu vurugu fulani pale, lakini nashukuru ustaarabu umetokea, na mwisho wa siku football ni fair play. Hasira zinakuwepo na pressure inakuwepo, lakini misingi halisi ya kifootball ni fair play, na nadhani yale yote yameishia pale pale. Sidhani kama kuna kitu tu hatuna cha kuwadai sana. Kazi kubwa wameifanya. Tumecheza na timu ambayo na wenyewe walikuja na mbinu zao kadha wa kadha za kuweza kutuzuia na hatimaye wakapata bao moja. Tunawapongeza wapinzani vile vile, lakini tunawashukuru pakubwa kabisa mashabiki wa Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa namna ambavyo wamejitokeza kuishangilia Simba yao.
Ahmed, mmeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu?
Ya, tumeridhishwa kwa sababu mpira ni ufundi na mapambano. Ufundi umefanyika na mapambano yamefanyika. Wachezaji wetu wamepambana kwa nguvu yote na hatimaye tukaweza kuweza kupata bao moja. Kwa aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye na mbinu ambazo alikuwa anacheza nazo, kama wachezaji wetu wasingekuwa bora kimbinu na bora kimapambano, basi manake ngoma ingeishia kuwa 1-1 bila. Lakini tumeridhika kwa sababu Tumeona ile spirit ya wachezaji kupambana, tumeona wachezaji wakitafuta matokeo, tumeona wachezaji wakipambania Simba. Sasa kama majemedari wetu wamejitoa kwa nguvu yote, hatuna budi sisi mashabiki kuridhika na kile ambacho wamekifanya. Matokeo ya sare ya bao 1-1 si matokeo rafiki sana ambayo tuliyahitaji ama tunayapenda, lakini kwenye football kuna wakati lazima uheshimu aina kama hiyo ya matokeo kulingana na aina ya mpinzani ambayo umecheza naye ama mpinzani ama mbinu za mpinzani ambazo amekuja nazo. Kwa hiyo kwenye hoja ya kuridhika, Simba Sports Club kulingana na kiwango cha leo tumeridhika pakubwa.
Umesema si matokeo ambayo mmeridhika nayo, umesema si matokeo sahihi, lakini inabidi mkubali sare ya 1-1. Lakini niambie, kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata, kuna kitu kimeenda kupungua katika harakati za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ama unaona bado matumaini yapo?
Ngoma bado mbichi. Hii ni mechi ya 13 kwa mnyama, bado tuna mechi 17 mbele. Manake ni kwamba bado tunayo nafasi kubwa, yaani tulikotoka na tunakoenda ndiyo mbali zaidi. Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanya vizuri katika michezo inayokuja, na kwa namna ambavyo timu yetu imeimarika kwa siku za hivi karibuni, inatupa matumaini ya kufanya vizuri katika michezo 17 ambayo imepita. Hii ya leo imepita, tunaichukua alama moja, tunakwenda kuangalia mchezo unaokuja. Bahati mbaya ama nzuri, muda wa kujiuliza sana haupo, ni gap la siku mbili pekee. Umemaliza leo, manake una kesho tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 una mechi nyingine dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo hii tunaachana nayo, tunaangalia zaidi tunakwenda kunufaika vipi na Geita Gold kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Kwa mwiba sana mgumu kuwafunga Azam FC kwa nyakati za hivi karibuni.
Gopa Simba Sports Club ni vile tu na sisi hatukuweza kutumia baadhi ya nafasi ambazo tumezipata, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tunaridhika na maendeleo ya timu yetu.
Ahmed, wakati mchezo unaendelea dakika za mwishoni, kulikuwa kuna bato ambayo ilikuwa bato ya aina yake ya uwanjani mpaka nje ya uwanja, mpaka makocha wasaidizi wakapata kadi nyekundu nyekundu. Pressure ya mechi, joto la matokeo, ama ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Sina hakika sana kwa sababu nilikuwa mbali jukwani, lakini ninachohisi ni kwamba walimu wa Azam walikuwa wana waprovoke walimu wa Simba. Najua walimu wa Azam wengi wadogo wadogo bado hawana exposure kubwa kama Yes, kama aliyokuwa nayo Benchikha.
Dabo.
Sasa wakati wanaongoza bao moja vile, nadhani kuna maneno ya Shombo walikuwa wanayaongeongea, na baada ya kusawazisha walimu wetu wakaenda kuuliza kiko wapi, na kama ilikuwa nataka kutokea vurugu vurugu fulani pale, lakini nashukuru ustaarabu umetokea, na mwisho wa siku football ni fair play. Hasira zinakuwepo na pressure inakuwepo, lakini misingi halisi ya kifootball ni fair play, na nadhani yale yote yameishia pale pale. Sidhani kama kuna kitu.